Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutataja ni kina nani ambao hawafai kupewa zakatul fitri. Kuna watu ambao kwamba sheria imetukataza kuwapatia watu hao zakatul fitri. Mtu wa kwanza ambaye hafai kupewa zakatul fitri ni kafiri. Usije ukakosea ukachukua zakatul fitri yako ukampatia mtu ambaye si Muislamu. Usiseme kwamba huyu ni mfanyikazi wangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni mtu wa karibu wangu, ni rafiki yangu. Unapochukua zakatul fitri yako ukampatia mtu ambaye si Muislamu, ujue zakatul fitri yako bado haijakubalika, deni lako liko pale pale, itakuwajibu ununue tena ama uchukue tena zakatul fitri uende ukampatie mtu anayestahiki kupewa zakatul fitri. Mtu wa pili ambaye hufai kumpa zakatul fitri ni mke wako na watoto wako. Wewe kama baba, mke wako yuko chini yako, wewe ndo unayemlisha, wewe ndo unayemvisha, wewe ndo unayemsimamia mahitaji yake, kila kitu, na watoto wako pia hivyo hivyo. Ni makosa kuchukua zakatul fitri zako ukawapatia wao. Yani wewe ushamtolea, ushatoa kilo mbili unusu yako, ukatoa kilo mbili unusu ya mke wako, ukatoa kilo mbili unusu ya watoto wako, kila mmoja kilo mbili unusu yake, alafu ukazichukua, wataka zakatul fitri zako zisitoke nje, zibakie pale pale, zirudi kwako. Hiyo kisheria ni makosa. Hufai kumpatia mke wako zakatul fitri, wala hufai kuwapatia watoto wako zakatul fitri, maadamu wewe ndiye unayewalisha na wewe ndiye unayewasimamia na wewe ndiye masul kwao wao. Mtu mwingine ambaye kwamba hufai kumpatia zakatul fitri ni tajiri. Tajiri hufai kumpa zakatul fitri. Wewe kama maskini mwenyewe umpata hizo kilo mbili tatu basi za kubangaiza, imekuwa ngoje nikamuhonge fulani, pengine na mimi naweza kupata kazi kwake, ama nikamuhonge nionekane mzuri kwake. Zakatul fitri wapewa watu wasiojiweza, hawapewi watu wenye uwezo wao. Makosa makubwa yanayofanyika, utakuta tajiri anachukua zakatul fitri zake na za kuwasimamia wale watu wake, familia yake, akakusanya zakatul fitri akazitia kwenye kanta ama kwenye gari yoyote ile, akazipeleka kwa tajiri mwenzake, ati amempelekea ni zakatul fitri yake. Kwa nini? Kwa sababu ataka kukatiana kwenye biashara yake. Yeye ametoa hii zakatul fitri ni kama chambo amekitoa, amekirusha kile. Kwa hiyo asubiri kwenye biashara watakuja kukatiana, kile ni chambo amekitoa. Hili ni jambo la makosa. Zakatul fitri wanapewa watu wanaostahiki kupewa, na tutakuja kuwataja hivi karibuni inshallah. Vile vile inafaa kisheria, wala si makosa ikiwa mume hana uwezo, mke anao uwezo lakini mume hana uwezo, mke kumpatia mume wake zakatul fitri yafaa, wala si makosa. Mke aweza kununua kilo mbili unusu ya chakula ama uwezo wake, si lazima kutoa kilo mbili unusu, unaweza kutoa hata zaidi, lakini kiwango cha chini kabisa ni kilo mbili na nusu. Akachukua akampatia mumewe, na mumewe akachukua akampa mkewe, akamtolea mkewe na akawatolea watoto wake, ikiwa amepata kile kiwango kinachowatosheleza kwa ile siku nzima, na hapo itakuwa hakuna makosa. Vile vile si makosa kisheria wewe ukachukua zakatul fitri yako ukampatia babako ama ukampatia mamako ama ukapatia wale watu wako wa karibu, familia yako ambao wewe huwasimamii katika nafaka, katika chakula, familia yako ambao kwamba wewe si wajibu wako kuwasimamia na huwasimamii katika chakula.